Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo tunaangazia fedha za ustawi wa maeneo bunge maarufu kama CDF. Tunajua kuna mjadala ambao umekuwa ukiendelea. Tumeona leo katika majengo ya bunge rais alizungumzia swala hili, wabunge wamezungumzia swala hili. Tuelekee katika kaunti ya Kisumu tupate hisia zao ni zipi kuambatana swala hili. Kisha tutawashirikisha wageni wetu. Mwanahabari wetu Dan aliweza kutangamana na wenyeji na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Maoni yangu ni kwa iwapo ama tunaweza sema iko mzuri, lakini lazima izingatie sheria, kwa sababu sheria pia ndiyo inaenda kuleta ile msingi vile inaweza kuchunguzwa matumizi ya hiyo pesa inafaa ichunguzwe, kwa sababu tunajua kuna wale waheshimiwa ambao pia wametumia hiyo pesa kwa namna ingine isiyofaa.
Mbunge akipewa pesa asiweke ghost workers kwa CDF, waweke hiyo pesa kwa maendeleo, wawachane na mambo ya kujaza watu wengi kwa office. Unapata kama office of the MP unapata karibu watu 200 all ghost worker. So hiyo pesa inaenda tu inazama kwa mkono.
Umesikia mheshimiwa atakuwa akitueleza hawa ghost workers ni kina nani wanaokula pesa za CDF. Tuelekee katika kaunti ya Kajiado vile vile tusikie hisia zao ni gani kuambatana na swala hili.
Mimi nilikuwa pongeza irudishwe na ifuatiliwe kwa ukaribu kama inafanya ile kazi ambayo inastahili. Maana singine ukuta watu wengine wanapewa asifikii mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo irudishwe, ifanye kazi na iwekwe mtu ambaye wa kufuatilia, yaonekana kama hiyo kazi inafanyika na hiyo CDF. Ndio watu waweze kupata mabasari, barabara mbovu iundwe, maana isipofuatiliwa wengine, unajua kuna wengine wanaingia hapo kwa sababu ya matumbo yao.
CDF ya awali ilikuwa kwa kweli hatujaiona. Kwangu mimi, kwa maoni yangu mimi hatujaiona kwa sababu
Yani
CDF ilikuwa inapewa mtu mmoja for 15 years, ndio huyo mtu anapewa, anakuwa kama anapokezana, ni kama relay, unapatia huyu mkubwa akipewa anakutafutia wewe. So wale watu wa chini hatukuwa naona watu wakisomeshwa, mimi watu wa chini. Lakini kwa uongozi wa saa hii ambayo tayari umedhihirika, tukiongozwa na mheshimiwa wetu mbunge wetu Bash na rais wetu mpendwa Ruto, najua itafikia kila mmoja kwa haki, kila mmoja anapata CDF kwa sababu tuko na haki ya kupata CDF.
Kuhusu msaada wa CDF kuwa katika serikali ya bunge ama kuwa katika eneo la constituency, kuna changamoto aina mbalimbali. Kuna mabarabara huwa yanafanikiwa kupitishwa na kuna mengine huwa hayapitishwi.
Shule masekondari imeendelea vizuri. Kwa hivyo nashukuru Kato, hata kama ameondokea, ametusaidia sana. Kwa hivyo CDF ni poa, inafaa irejeshwe.
CDF sehemu yetu ya Loitoktok haikuwa sio nzuri sana kwa ile serikali ilikuwa, kwa maana ilikuwa ni kama ina ukabila fulani, hatukuwa tunapata basari sisi wote. Na pia ningependa hii serikali imeingia kwa sababu ni serikali ya asra, ili waweze kutuondolea ukabila na waweze kuangalia mkaaji na upande kuanzia kiwango cha chini mpaka juu, tusawanishwe wote kwa.
Ndio hisia kutoka Kisumu na Kajiado. Mheshimiwa, wamesema hawaoni hizi pesa. Na labda bado katika kutuelezea namna CDF inavyofanya kazi, mmekuwa mkitaja kamati hizi za maeneo bunge, kwa sababu umetueleza mbunge hauhusiki moja kwa moja, kuna ile kamati ambayo inaangalia mahitaji yako vipi, kisha bodi inatoa pesa. Hizi kamati huchaguliwa na kina nani, na zinahusisha kina nani, na haswa haya mahitaji huangaliwa kwa misingi gani? Tujue kwamba kwa sababu awali umetueleza kulikuwa na mabadiliko, sasa hivi baada ya marekebisho kuna mnashughulikia elimu na usalama ulivyosema, haswa huwa inaangaziwa mambo haya huangaziwa vipi?
Kwanza kabisa hii hazina ni ya pekee. Hakuna mradi mwingine wa kimaendeleo ambao unaendeshwa na serikali ambao unafanyika kama CDF. Kwanza kabisa ni ya kidemokrasia. Uamuzi wa mradi gani unatekelezwa ni uamuzi wa wananchi wenyewe. Haitoki juu, haitoki kwenye ofisi ya serikali, haitoki kwangu, ingawa mimi naweza nikatoa fikra zangu, na inawapa wananchi wa kawaida uwezo kamili wa kujiamulia wanavyotaka. Sasa umeniuliza juu ya kamati. Kamati inachaguliwa kutoka wananchi na kila ward ina mwakilishi.
Naam.
Pia kuna mwakilishi kijana, mwakilishi mwanamke, mwakilishi ambaye hajiwezi,
Walio na ulemavu eh?
ulemavu.
Kwa hivyo jamii yote inaangalia kwa ujumla ni nani anaweza kufanya hiyo kazi, na wakija pamoja wao ndio kwa mara ya kwanza katika mradi yoyote ya serikali, wao wenyewe ndio wanakuja pamoja, wanakaa pamoja, wakizungumza na wananchi, wakienda kwa ward kufanya mikutano, na kutoka hizo ward ndio miradi zinazohitajika zinaanza kujitokeza, na mnapima ipi ambaye ina dharura zaidi kuliko hiyo nyingine, ipi ambaye inahitajika. Na miradi ambaye sasa hivi sisi tunashughulikia ni miradi ambazo hazifanywi na county na ugatuzi, ni miradi ambazo zinatoka kwenye serikali kuu. Kwa hivyo mradi huu ni kwanza ni wa kidemokrasia, pili ni mradi ambao unafanyika kwa haraka, haisubiri kazi ya kusubiri ni uamuzi gani utafanyika katika wizara fulani, nani ataamua vipi, pesa zitatoka wapi.
Naam.
Pesa ziko pale na zikishaamuliwa na bodi ikitupatia, kazi inaanza mara moja na wananchi wanaona maendeleo waziwazi papo hapo.
Na kabla nirudi kwa Bwana CEO kujibu pesa zinatolewa kwa kiwango gani, umetaja mambo mawili ambayo nililenga kuyauliza kama maswali, kwa hivyo nitayauliza na niyaelekeze kwako. Umetueleza kwamba watu wanachaguliwa katika wadi, basi mbona pesa hizo zisisimamiwe na wale viongozi katika wadi, mbona zisisimamiwe na wabunge? Na la pili, ulimsikiza pale Jaji Mkuu Martha Koome alikisema kwamba uamuzi uliotolewa na wale majaji watano wa mahakama ya upeo ni kwa sababu waliona kwamba kuna mwingiliano wa majukumu ambao huenda ukahujumu ugatuzi, kwa sababu unaona kuna serikali za kaunti, kuna serikali ya taifa, kuna hatari kubwa sana ya kuhujumu ugatuzi katika swala hili zima. Je, mbona pesa hizo zisimamiwe katika kiwango kile cha wadi, kwa sababu huko ndiko mwananchi yuko? Mbona mbunge ndiye awe kwamba ndiye kama kiongozi hivi?
Lakini sio mbunge, ndio kuna kutofahamu hapa. Kuna habari ambazo si sahihi. Kwanza, mbunge hasimamii kazi za na miradi, yeye anaangalia, ni oversight na implementation.
Lakini anatoa maamuzi. Na basi mbona isifanywe katika wadi, ifanywe katika kiwango cha constituency?
Kwa sababu kama kazi ya shule, kwa mfano kujenga shule, kutoa bursaries, haiji chini ya ugatuzi. Hiyo ni wizara ya elimu kutoka serikali kuu, na wajibu huo, njia ya pekee ya serikali kuu kuweza kuwafikia wananchi mashinani ni kupitia kwa hazina hii ya CDF.
Naam.
Mimi tangu nichaguliwe kama mbunge na tangu ugatuzi uanze, sijaona hata mradi mmoja wa ugatuzi ambao umetekelezwa kwangu Kamkunji. Sijaona hata moja. Sijui ugatuzi inavyofanya kazi katika Kamkunji. Tunapata bilioni 30 katika Nairobi, lakini hata barabara ambazo zimejengwa kupitia ugatuzi ni chache sana.
Naam.
Mbunge hahusishwi, wananchi wa kawaida hawahusishwi, inafanyika City Hall. Wanaamua na wanajitekelezea wao wenyewe.
Kwa hivyo hukubaliani na uamuzi wa mahakama kwamba kuna mgongano wa mamlaka?
Hakuna mgongano hata kidogo, kwa sababu kumekuwepo na mchanganyiko katika sheria ya 2003 na zile zilizofuatia. Lakini ukiangalia sheria hii mpya ya NGCDF ya 2015 na mabadiliko ambayo tumeyafanya mwaka huu, ni kwamba tumehakikisha yote yale ambayo yamejitokeza nje na yakaonekana kama ni dosari na mahakama, tumeyabadilisha.
Naam. Naam.
Mbunge hayupo katika hiyo. Lakini jambo nyingine ambalo ningetaka kuliongezea ni kwamba wale ambao wanaona kwamba ni mvutano baina ya serikali kuu na ugatuzi, wanaona upande moja, hawaoni mradi huu unapowasaidia wananchi wa kawaida wanyonge pakubwa, hawaoni inavyowaleta maendeleo, hawaoni haki ambayo inawapatia wanyonge ambao hawajiwezi, hasa katika wakati huu ambapo kuna shida za kiuchumi.
Naam. Naam.
Mwananchi wa kawaida amefinywa sana kiuchumi.
Naam.
Sasa hivi kuna watoto elfu kadhaa, hata mimi kwangu Kamkunji, wamekaa nyumbani kwa sababu baba au mama hawezi kulipa karo.
Naam.
Lakini ningesema wale wanaokwenda mahakamani, hawa NGOs, jiulize ni watu wa aina gani? NGOs hawa NGOs ni watu wanaopata mshahara mkubwa, ni watu wanaoishi katika maeneo tajiri obora, ni watu ambao wanapeleka watoto wao kwenye shule za binafsi.
Naam.
Hawasikii uchungu na hawaoni haki ya mnyonge ambaye anaishi katika kitongoji kama cha Kamkunji.
Hebu tutakuja hasa utueleze, kwa sababu kuna yale madai ambayo yametolewa kule kwamba huwa kuna ubaguzi wa kikabila katika pia ugavi wa
Ni matajiri, ni mabepari, wamekaa tu wanatumia sheria kufinya haki ya wananchi wa kawaida.
Nitarudi kwako muda usio mrefu, kwa sababu kuna yale madai ambayo yametolewa kwamba huwa hakuna usawa katika ugavi wa fedha hizi, hata maendeleo, hata zile basari ambazo zinatolewa, kuna mapendeleo, kuna ukabila. Madai yametolewa na wananchi. Nitarudi kwako muda usio kwa mrefu. Bwana CEO, haswa katika bajeti ya taifa, asilimia ngapi ya fedha hutengewa mradi huu ama hazina hii ya CDF? Na katika kugawa katika kaunti au maeneo bunge, ni misingi gani, vigezo gani hutumiwa katika kugawa fedha zile?
Shukran Zubeda, lakini kabla sijajibu hilo swali, ningependa kufafanua hilo jambo ambalo umemuuliza mheshimiwa. Na mwananchi mmoja amesema kwamba kuna maofisi yetu ya National Government CDF yameajiri wafanyikazi wengi kwa njia ambayo si sawa, na ningependa nirekebishe hilo kwa sababu sheria yetu ni miongoni mwa sheria ambazo zimehakikisha kwamba hela ambazo zinatolewa na serikali zinatengwa kwa miradi ya maendeleo. Sheria yetu inazuia kutumia zaidi ya 6% ya kiwango ambacho tunawatengea kila mwaka katika matumizi ya kawaida ya kila siku.
Naam.
94% lazima zitengewe miradi ya maendeleo. Kwa hivyo sheria imehakikisha kwamba hatuwezi kuajiri wafanyikazi wengi vile. Lakini pia katika kile eneo bunge kuna wafanyikazi ambao wameajiriwa na bunge na kuna wafanyikazi ambao wanazingatia mambo ya hazina hii. Kwa hivyo nafikiri pia kuna mkanganyiko hapo kwamba watu hawawezi tofautisha wafanyikazi ambao wameajiriwa kwa kusaidia mheshimiwa kwa mambo yake ya shughuli za bunge
Naam.
na wale wafanyikazi ambao wameajiriwa kwa upande wa CDF. Hao wa CDF ni wachache sana kwa sababu hauwezi tumia hela nyingi za CDF kwa ajili ya mambo ya recurrent expenditures.
Naam.
Hilo muhimu. Jambo lingine ni kwamba hiyo kamati ya National Government CDF kule mashinani huteuliwa sasa kupitia kwa Gazette Notice na bodi ya kitaifa. Kuna jopo kazi ambalo limetengwa kwa mujibu wa sheria, ambalo hilo jopo kazi ndio linapata mapendekezo or application kutoka kwa wananchi ambao wangependa kuweza kuhudumu katika kamati za National Government CDF katika kile eneo bunge, na hilo jopo kazi linaongozwa na ofisa wetu ambaye katika kile eneo bunge fund manager, na ofisa wa serikali kuu ambaye ni deputy county commissioner.
Naam.
Hao ndio wanaongoza hiyo team ambayo inapata maoni kwa wananchi, na wakiweza kutupatia wale ambao wamependekezwa waweze kusimamia CDF katika kila eneo bunge, basi analetwa kwetu bodi ya kitaifa, tunaweza kuyachapisha katika gazeti rasmi la kiserikali. Kwa hivyo huo ndio mtindo, na sheria imehimiza kwamba lazima hiyo kamati iwe imewakilisha kila ward, ina wananchi wa kila aina, jinsia zote, na kuhakikisha kwamba hata wale wachache katika kile eneo bunge wamewakilishwa. Kwa hivyo kuna mikakati ambayo imewekwa kisheria kuhakikisha hilo. Kwa upande wa ugavi wa hizi hela, sheria katika kipengee cha 4 imesisitiza kwamba kila mwaka baada ya bajeti kusomwa, ni kwamba kuna mgao wa serikali kuu, ya serikali ya kitaifa, na mgao wa hela ambao hutengewa serikali za magatuzi. Katika kile kiwango ambacho kimetengewa serikali kuu ya kitaifa, sheria ya National Government CDF inahimiza kwamba kiwango kisichopungua asilimia 2.5, 2.5% kitachotolewa katika ule mgao wa serikali ya kitaifa itengewe hazina hii, na maanake hazina hii iko chini ya serikali ya kitaifa.
Naam.
Na kwa mwaka huu peke yake, mwaka huu wa kifedha, hicho kiwango ambacho kimetengewa National Government CDF ni takriban shilingi bilioni 44. Na hapo awali sheria ilikuwa inahimiza kwamba kile kiwango kinagawanyiwa maeneo bunge kwa kiwango sawa, lakini kuanzia mwaka huu sheria imebadilishwa na bunge. Kabla hatujaenda kwa uchaguzi, mabadiliko machache yalifanyika ambayo yalibadili mtindo ambao unafuata katika kugawanyia maeneo bunge hizo hela za National Government CDF. Mfumo wa sasa ni kwamba katika kila kiwango kimetengwa kila mwaka asilimia 75 kinagawanyiwa maeneo bunge kwa kiwango sawa, lakini kiwango kilichobaki cha asilimia 25 kinagawanyiwa maeneo bunge kwa mujibu wa idadi ya ward za kisiasa. Na Hiyo ni muhimu kwa sababu imeonekana kwamba maeneo bunge hayako sawa. Kwamba kuna maeneo bunge ambayo yako na wodi 3, kuna maeneo bunge ambayo yako na wodi 4, kuna maeneo bunge ambayo yako na wodi 5, na kuna maeneo bunge ambayo yako na wodi 6, mengine yako na 7, na kuna machache ambayo yako na wodi 7. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba eneo bunge ambalo liko na wodi 7 bila shaka liko na wananchi wengi, idadi ya watu kuzidi eneo bunge ambalo labda liko na wodi 4.
Naam.
Kwa hivyo hii sheria ya mabadiliko hayo yamenuiwa kuleta usawa. Na ukiangalia kwa sasa itamaanisha kwamba kwa mfano mwaka huu maeneo bunge ambayo yako na wodi 3 yatapata kiwango ambacho kinakadiriwa kuwa milioni 131. Maeneo bunge ambayo yako na wodi 4 yatapata kiwango ambacho takriban itakuwa ni shilingi milioni 138. Na maeneo ambayo yako na wodi 5 ambao ndio mengi zaidi hapa nchini, maeneo bunge 106 yako na wodi 5, hayo yatapata takriban shilingi milioni 145 kile eneo bunge. Na maeneo bunge ambao yako na wodi 6, kama sijakosea, ambao ni maeneo bunge 54 yatapata kiwango cha shilingi milioni 151. Na maeneo bunge ambayo yako na wodi 7, wodi 6 yatakuwa na no, wodi 7 yatakuwa na kiwango cha takriban milioni 165 elfu, no, 165 million. Kwa hivyo utaona kwamba katika hiyo tofauti ambayo imeletwa na mabadiliko haya itahakikisha kwamba hizi hela zinaweza kuleta usawa zaidi kwa mujibu wa sheria.
Na kwa hivyo mbona ikaamuliwa kwamba iwe katika kuangalia wadi, kwa sababu inadhaniwa kwamba hapo ndio kuna idadi kubwa ya watu na si viwango vya maendeleo, kwa sababu kuna maeneo labda yana wadi nyingi, lakini mahitaji ukilinganisha na yale maeneo mengine inakuwa si sawa. Kuna maeneo ambayo yako nyuma kimaendeleo, kuna maeneo ambayo yako mbele kimaendeleo. Mbona isiangaliwe viwango vya maendeleo na ikazingatiwa kuwa iwe wadi?
Kwa sababu hiyo takwimu ya idadi ya ward inaashiria mambo mengi sana. Kwanza inaashiria idadi ya watu, inaashiria pia ukubwa wa eneo bunge, na pia inaashiria pia kwa kiwango kikubwa pia changamoto ambazo ziko pale. Kwa mfano ukiangalia eneo bunge ambalo liko na wadi 5 itakuwa na wanafunzi wengi ambao wanahitaji msaada, kwa mfano basari, ukilinganisha na eneo bunge ambalo labda liko na wadi 3.
Naam.
Kwa hivyo na pia tusiangalie hizi hela za National Government CDF peke yake, maanake kuna hazina zingine pia za serikali ambazo zinaangalia maeneo yale mengine ambao yako na disadvantage. Kwa mfano tuko katika, kwa mujibu wa katiba kuna equalization fund ambayo inaongeza usawa zaidi, kusawazisha yale maeneo kame, maeneo ambayo yamekuwa marginalized kwa muda mrefu tangu tujipatie uhuru.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna hazina zingine ambazo vile zinavyogawanywa zitaweza kuangalia hayo maeneo mengine.
Na mheshimiwa, ni vigezo gani huangaliwa ili kuona kwamba kuna usawa, hakuna yule ambaye anahisi kwamba amedhulumiwa, amesahaulika? Kwa sababu kulingana na zile kauli ambazo zilitolewa, kuna wengine wanahisi kwamba kuna mapendeleo, au mtu ni wa jamii ya nani, au mtu ni wa kabila la nani, au unamjua nani. Inakuwa kwamba hakuna usawa katika ugavi wa fedha hizi, hasa basari za masomo. Ni vigezo gani huzingatiwa, taratibu zipi hufuatwa wakati wa utoaji wa fedha hizi?
Kwanza kabisa kila mtu hawezi kupata basari na kila mtu hastahili kupata basari. Basari zinapelekwa kwa watu wenye mahitaji duni, wenye shida sana, watu ambao hali yao ni chini sana, mayatima, wakina mama ambao ni single mothers, watu ambao wanaishi katika vitongoji. Kuna watu wengi ambao pengine wana shida za kiuchumi na hawajiwezi, lakini ukiangalia mtu ambaye yuko kwenye kitongoji duni ndio anahitaji zaidi. Kwa hivyo kuna criteria, kuna
Naam.
Kuna vitu watu wanafata kuhakikisha kwamba wale wenye shida ndio wanapata, lakini huwezi kumtosheleza kila mtu kweli. Pesa za bursaries ambazo sisi tunazipata ni kama milioni 40, inaweza kuwa milioni 38 mpaka 40 mara nyingi, na watu wanaohitaji bursaries ni wengi zaidi kuliko pesa ambazo zipo. Kwa hivyo mtu anaposema kwamba mimi sijapata, ni kweli pengine hajapata, aidha kwa sababu hana mahitaji kama wale wengine, au kwa sababu hisabu imezidi na kuna cut off point ambapo unasema kwamba ni watu 10,000 au 5,000 au 2,000 ndio wanapata. Kwa hivyo kuna criteria ambayo ipo ambayo inafuatwa na kila constituency na kila ward katika kutoa hizi bursaries.
Na ulipotutajia kwamba kuna basari alafu mnashughulika na elimu na usalama, kwa hivyo ni hayo mambo mawili peke yake. Na unaposema usalama, usalama ni nini haswa?
Kama kusaidia polisi kupata nyumba ya kuishi, kuboresha hali ya vituo vyetu vya polisi. Kwa mfano mimi nimekuwa na kituo hiki cha polisi kinachoitwa Shauri Moyo ambacho kilikuwa katika hali mbaya.
Naam.
Mara nyingi ukiangalia serikali siku hizi haitoi maintenance, haitoi pesa za kuboresha. Kwa hivyo mara nyingi vituo vya polisi pamoja na polisi wanategemea nyumba za kuishi kupitia hazina hii ya CDF.
Naam. Kwa hivyo sasa kwa vile ambavyo majukumu yamebaki hayo mawili, elimu na usalama, huenda idadi ya watakaofaidika haswa kielimu ikaongezeka.
Imeongezeka tangu sheria hii mpya ya NGCDF ya 2015.
Naam.
Watu wanaopata msaada, watu wanaopata bursaries, miradi zinazofanyika ni nyingi zaidi kuliko zile za zamani.
Na mtazamaji, hisia zako ni zipi kuambatana na swala hili zima? Tutakaporudi kutoka mapumziko haya nitakuwa nikisoma maoni yako, maswali yako kwa wageni na kusihi usiende mbali.